Mheshimiwa mgeni rasmi, kanda ya Ziwa imeonekana kwamba tuna wagonjwa wengi wenye matatizo ya saratani, lakini hospitali ya Bugando tangu imeanza kutoa hizi huduma za magonjwa ya saratani mwaka 2009 tumekuwa tunatoa tiba ya kemikali peke yake, lakini ilipofikia mwaka 2017 tukaanza kutoa hii tiba ya kutumia mionzi ya nje. Labda tu niseme kwamba Bugando ni hospitali ya pili katika nchi hii kuanza kutoa matibabu ya wagonjwa wa saratani kwa kutumia mionzi ambayo tunaita radiotherapy. Na tulianza hii tiba ya kutoa mionzi ya nje na ya ndani baada ya kuwa tumepata msaada kutoka serikali kuu kwa kutujengea hili jengo ambalo liko nyuma yetu hapa, bunker maalum kwa ajili ya matibabu ya saratani kwa kutumia mionzi ya nje na ya ndani. Kwa hiyo wagonjwa wengi walikuwa wanapata shida, wanakuja kupata matibabu hapa, lakini inawabidi wakachukue guest huko mjini kwa ajili ya kulala. Sasa kama hospitali tuliliona hilo na tukaona kwamba ni swala la msingi tupate sehemu ya kuwalaza wagonjwa. Sasa kwa kushirikiana na serikali ndo mradi huu chimbuko lake kwamba ni ujenzi wa wodi kwa ajili ya wagonjwa wa saratani. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba mradi huu unafadhiliwa na serikali, lakini pia hospitali ya Bugando pia inachangia sehemu kubwa. Mradi huu tulianza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka jana, na tunategemea mradi huu utachukua mwaka mmoja kukamilika. Niseme tu kwamba mradi wote huu utagharimu bilioni 5.4. Mpaka sasa mradi huu umetugharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.3. Niseme tu kwamba nipende kuishukuru serikali, kumshukuru Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, lakini pia kukushukuru wewe mgeni rasmi ambaye unamwakilisha Rais kwa serikali kutupatia bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa wodi hii. Tunashukuru sana.
Kwa leo tuko hapa Mheshimiwa mgeni rasmi kutoa msaada kwa hospitali ya Bugando. Benki yetu huwa inatenga kila mwaka pesa kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa mwaka jana tulitenga shilingi milioni 300 kwa ajili ya kusaidia jamii kwa mwaka huu. Na leo tuko hapa kukabidhi tani 20 za simenti ambazo zitasaidia juhudi za wanabugando na watu wa mkoa wa Mwanza. Na nikushukuru na nikupongeze kwa sababu hii initiative ya pili uliweka mkono wewe mwenyewe, ukatuma watu kuja kututembelea kule Dar es Salaam. Na sisi mwaka uliopita tulikuwa tumekuja tukawapa wakati wako kwenye hatua ya foundation, lakini tukasema kwa heshima na jinsi hospitali hii ilivyo muhimu katika hii kanda ya Ziwa pamoja na kanda ya Magharibi ambayo inahudumia zaidi ya watu wa milioni 18, ni muhimu sana tukajaribu kuwasupport. Kwa hiyo mgeni rasmi, ni kushukuru kwa kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu siku ya leo, na sasa naomba officially ni kukabidhi simenti hizi kwa niaba ya hospitali ya Bugando na wanamwanza wote. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Juhudi hizi ni za serikali kujaribu kuboresha kwa kiwango kikubwa huduma za afya, na tunaamini kwamba bila kuwa na watu wenye afya timamu, yote haya yanayozungumziwa ya kujiletea maendeleo ya mtu mmoja mmoja, familia, jamii nzima, mkoa wetu na nchi hayawezekani. Ukiwa na jamii ambayo ina afya yenye mgogoro, afya goigoi, usitegemee juhudi za maendeleo zitakuwepo. Na leo tunaona wenzetu wa Bugando wameanzisha mradi huu kwa ajili ya kutoa tiba za juu zaidi za saratani, ambao tumeendelea kuwa nalo hili zoezi kwa muda. Lakini kubwa zaidi ni kujitokeza kwa wadau. Leo tunaona TPB Bank, mwaka jana walitoa msaada, mwaka huu wamerudi tena kutoa msaada.
Mimi ndugu yangu Sabasaba nikushukuru sana.
Asante sana.
Leo TPB haijatoa msaada huu kama imepoteza. Inawekeza kwenye afya ya wananchi ambao ndio soko lao kwa namna nyingine. Wateja wao ndio ambao hatuwaobei, lakini mwisho wa siku ndio watakaokuja kufaidika na huduma hizi kwa namna moja au nyingine. Kama sio wenyewe ni jamaa, ndugu na marafiki. Kwa hata sisi wote na wadau wengine tunapochangia huduma, uboreshaji wa huduma hizi, si kwamba tunatoa msaada unaopotea, hapana. Kimsingi ni kama tunajitengenezea mazingira mazuri sisi wenyewe kwenye biashara zetu, lakini kwa jamii yetu yote kuwa na afya timamu. Kwa hiyo mimi niwaombe na wengine waige mfano wa TPB Bank. Ni benki yetu, lakini inatoa mfano mzuri. Huko nyuma ilikuwa dhaifu kidogo, lakini sasa hivi niwapongeze sana management ya TPB na bodi na wafanyakazi wote na wadau wote. Benki yetu inazidi kuimarika zaidi na inazidi kujenga uwezo. Mwisho wa siku haitachangia tu kwenye huduma kama hizi za afya, itachangia kwenye maeneo mengi kama ambavyo mnafanya sasa, lakini tunajua itachangia zaidi vile vile kwenye maendeleo ya kiuchumi ya Watanzania na nchi kwa ujumla. Niseme lingine la msingi sana, kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiri, tokea Mheshimiwa Rais ameingia madarakani ni muda mfupi sana, lakini hii bilioni 1 tumeipokea juzi tu, baada ya yeye mwenyewe kutambua juhudi hizi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi nawaomba wote wa Tanzania tumuunge mkono kwa kufanya kazi kwa bidii kama yeye mwenyewe ambavyo amesema mara kadhaa kwamba kazi inaendelea ya kuleta maendeleo ya nchi yetu, na kwa jinsi hivi tunavyokwenda tuna matumaini makubwa kwamba na Watanzania tukiwajibika na tukimuunga mkono rais wetu, basi nchi yetu itakwenda kwa kasi zaidi.